إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo inshallah tutazungumzia kuhusu neno khairi, kalimatu khairin. Hili neno khairi katika Qur'an lina maana ngapi? Ndugu zangu Waislamu, ukisoma Qur'an utapata kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia jambo la khairi na akawa anamaanisha maana mbalimbali tofauti tofauti, lakini maana zote hizo zikawa ni maana ya khairi. Ukisoma aya ya 105 kwenye Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuhusu jambo la khairi, lakini akimaanisha Uislamu, akimaanisha Qur'an, akimaanisha utume, wahi. Kwa kumaanisha kuwa Uislamu ni khairi, kumaanisha kuwa Qur'an ni khairi, kumaanisha kuwa sunna za mtume ni khairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu birahmatihi man yasha. Allah anasema ma yawaddu alladhina kafaru, makafiri zama za mtume walikuwa hawapendi kabisa huu Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amteremshie mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwafikie Waislamu masahaba na mpaka utufikie sisi. Makafiri walikuwa hawapendi kabisa jambo hilo. Kwa hivyo pindi walipokuwa wakisikia kuwa kuna Qur'ani imeshuka, Qur'an ambayo ndio mbeba Uislamu, jambo hilo la waudhi, la wakera sana. Allah anasema ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi wale waliokufuru, min ahli alkitabi, ambao ni katika ahli kitab, Mayahudi na Manasara, wala almushrikin, na hata washirikina pia wale makafiri wa Maka. Ayunazzala alaikum, kuteremkiwa nyinyi, min khairin, na khairi, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Ni khairi gani hii ambayo walikuwa hawapendi ikiwateremkia maswahaba, ikimteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uislamu, Qur'an, Sunna. Lakini ndugu zangu Waislamu, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia khairi kwa maana ya matendo mema, kwa maana ya matendo mema, kwa maana ya ataa. Ukisoma aya ya 104 kwenye suratu Ali Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waltakum minkum ummatun, lazima kupatikane miongoni mwenyu Waislamu ummatun, kikundi cha watu.
Kikundi hicho kazi yao itakuwa nini? Yad'una ila alkhairi, wawe wanalingania watu katika khairi. Khairi gani? Maana yake walinganie watu katika kutenda matendo mema, walinganie watu katika kufanya ibada, walinganie watu katika Uislamu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaita jambo hilo kuwa ni khairi. Wale walinganizi, ile kazi ambayo wanaifanya katika da'wa yao huwa ni kulingania watu katika khairi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an amezungumzia khairi akiwa anamaanisha afya, kinyume cha ugonjwa, na pia akimaanisha mafanikio, mtu kufaulu kwa jambo ambalo alitamani afanikiwe kwa kulifanya ama kwa kulipata, jambo zuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in yamsaska Allahu bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah anasema wa in yamsaska Allahu bikhairin, ikiwa Allah atakuneemesha kwa khairi, au ni mwenye kukupa khairi, akimaanisha afya, kwa sababu kabla yake alikuwa anazungumzia kuhusu dhurrin, kwa maana kuwa ni maradhi ama ufakiri ama mtihani wowote katika maisha yako na katika mwili wako. Sasa kisha kaja akasema kuwa yamsaska bikhairin, ikiwa Allah atakuneemesha kwa khairi, akimaanisha afya. Kwa hivyo moja katika khairi ambayo Muislamu akipata anatakiwa shukuru Allah zaidi kwa kuwa ni katika khairi, ni anapokuwa ameamka akiwa ana afya yake, jambo ambalo litamwezesha kufanya mengi ambayo wasiokuwa na afya wanashindwa kufanya mambo hayo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kwenye Qur'an amezungumzia khairi akimaanisha jambo ambalo lina ubora zaidi ya mambo mengine. Allah kasema kwenye Suratul Baqara aya ya 106, ma nansakhu min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Ma nansakhu, hatufuti kwa kuondoa kwenye Qur'an wakati huo kabla ya Qur'an kukamilika. Kuna aya ambazo zilishuka kisha zikaondolewa. Sasa Allah anasema alikuwa haondoi aya hizo ambazo alikuwa akiziondoa, au nunsiha, ama tukamsahaulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hizo, isipokuwa Allah anasema nati bi khairin minha, isipokuwa tunaleta aya zingine ambazo ni bora kuliko hizo, tunaleta hukumu zingine ambazo ni bora kuliko zile zilizokuwa za mwanzo, au mithliha, au mfano wake. Lakini kwenye Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amezungumzia khairi akimaanisha mali, akimaanisha mali. Allah akasema alipokuwa anazungumzia kuhusu mtu akiwa amekufa na kabla kufa aliacha wasia, akasema intaraka khairan alwasiya, ikiwa kabla kufa alikuwa ameacha mali, kisha katika mali yake akausia kwa hiyo mali itumike vipi, nikawa wasia wake haujaenda kinyume na sheria, ni lazima kwa waumini kutekeleza huo wasia ambao mwenye mali ameacha, kwa wasia huo utekelezwe katika mali yake. Na hata Allah amezungumzia kheri kwa maana ya mali kwenye aya nyingine katika Suratul Adiyat, akasema wa innahu lihubbil khairi la shadid, hakika mwanadamu katika kupenda kheri anapenda sana sana kupindukia. Yani kila mwanadamu Allah anasema kuwa ana maumbile ya kupenda mali. Alkhair bi maana almal. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi zote maana yake ni khairi, lakini hakuna mtu mbaya zaidi kuliko yule ambaye ni mwenye kuwazuia wenzake wasifikiwe na khairi. Huyu ni mtu mbaya zaidi. Ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an Alipokuwa anazungumzia miongoni mwa watu wabaya katika umma huu ambaye ni Walid ibn al-Mughira, akasema kwenye Suratul Qalam ya kuwa manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim. Allah akasema manna'in lil khairi, yani huyu ni kafiri mushrik ambaye pamoja na ushirikina wake, pamoja na ukafiri wake, lakini pia alikuwa ana tabia mbaya sana, na tabia yenyewe ni ya kuwazuia watu na kheri. Na hapa kheri ambayo ilikusudiwa kwenye aya hii ilikuwa ni Uislamu. Alikuwa akizuia familia yake nisisikie yeyote amesilimu, lakini kile ambacho Allah amepanga hawezi kukizuia. Mtoto wake mwenyewe akasilimu, ambaye ni Khalid ibn al-Walid, tena akawa miongoni mwa masahaba ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania hii dini na kuieneza kwa kupitia jihad. Ndugu zangu Waislamu, ni vizuri tupate jawabu ni kuwa je, kwa ufupi kabisa khairi maana yake nini katika Uislamu? Khairi, ndugu zangu Waislamu, maana yake katika Uislamu, al-khairu fil islami bimaana madha? Bimaana kullu ma amara Allahu bihi wa rasuluhu, jambo lolote ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, amehimiza lifanywe na Waislamu, na hata pia mtume akaamrisha jambo hilo na akahimiza jambo hilo lifanywe, ni khairi. Wayuhaqiqu manafi'a diniyatin wa dunyawiya, na pia kila jambo ambalo linahakikisha kupatikana manufaa na maslahi ya kidini na hata ya kidunia pia ni kheri, lakini kwa sharti hii, mutaalliqatun biridha Allahi wa thawabihi, lakini jambo hilo liwe limefungamanishwa na radhi ya Allah, kwa kuwa ukilifanya Allah ataridhika, na pia ukifanya una thawabu kwa kufanya, kwa kuwa umetekeleza amri ya Allah na mtume wake. Hiyo ndio maana ya kheri. Sasa ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tunaamini ya kuwa kheri yote iko mikononi mwa Allah. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kwa hadithi ndefu ambayo Mtume alikuwa anazungumzia kuhusu dua ulistiftah, ile dua ya kufungua swala. Mtume akasema wal khairu kulluhu fi yadayka washarru laysa ilayka. Mtume akasema katika dua hiyo ya kuwa khairi yote, hizi khairi zote ambazo tumezitaja na zingine zote ambazo wazijua kuwa ni khairi, ziko mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, na shari hanasibishiwi Allah shari. Tukisema khairi iko mikononi mwa Allah, maana yake nini? Maana yake ni kila Muislamu kuamini na kukubali ya kuwa khairi haiwezi katoka kwa mwingine yeyote asiyekuwa Allah. Na kwa hivyo sawa sawa khairi hiyo iwe tayari kuna yule ambaye amepata khairi hiyo, basi jua kuwa hiyo khairi aliyempa ni Allah. Ama ni khairi ambayo yatarajiwa kupatikana, basi yatakiwa tutarajie kuwa hiyo khairi atapewa na Allah huyo atakayepata khairi hiyo. Lakini shari Allah anasibishiwi. Washaru laysa ilaika, maana yake nini? Ina maana tatu. Maana ya kwanza, maana yake ni kuwa Allah hafai kunasibishiwa shari. Allah hafai kunasibishiwa shari taaduban ma Allahi, na hii ni kuwa na heshima na adabu na Allah. Lakini maana ya pili ni kuwa annahu la yutaqarrabu bisharri ila Allah. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali mtu ajikurubishe kwake kwa kufanya jambo la shari. Lianna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ni mzuri na hakubali isipokuwa vizuri. Hawezi ukasema uibe eti ukahiji ama eti uzini ili upate pesa za kufanya ibada fulani. La hasha wakala. Hivyo hivyo pia maana ya tatu ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye Hakupelekwi shari. Ani la yas'adu ash-sharru ila Allah, kama qala Allah ta'ala, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salih yarfa. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo yatakiwa Muislamu asifike nayo ni kuwa Muislamu anatakiwa jambo lake lolote analolifanya liwe la kheri. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amri mu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhaka li ahadin illa limu'minin in asabatuhu sara'un shakara fakana khairan lahu wa in asabatuhu dhara'un sabara fakana khairan lahu. Mtume anasema uzuri ulioje wa jambo ambalo la shangaza na lastaajabisha kwa uzuri wake, jambo ambalo hautolipata isipokuwa kwa mu'min. Kivipi? Inna amrahu kullahu khairun, ya kuwa mu'min mambo yake yote huwa ni khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Mtume anasema in asabatuhu saraun shakara fakana khairan lahu. Mu'min akipatwa na jambo la khairi, jambo la kumfurahisha, jambo alilokuwa akitarajia, jambo ambalo alikuwa akitamani, jambo ambalo alikuwa akiomba apate, anashukuru na inakuwa ni khairi kwake, anapata thawabu mbele ya Allah, anazidishiwa. Wa in asabatuhu dharaun sabara fakana khairan lahu. Lakini muumini pia akipatwa na balaa na msiba, jambo ambalo alikuwa hatarajia alipate, alikuwa akiomba aliepuke, lakini kwa vile kadari ya Allah likampata, sabara, anasubiri na anamuomba Allah muondolee, na inakuwa khairi kwake. Ndugu zangu Waislamu, hivyo ndio vile itakiwa Muislamu awe, ya kuwa hafai Muislamu kuwa ni mtu ambaye shari zatoka kwake, bali anatakiwa kila kinachotoka kwake kiwe ni kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alimuuliza sahaba wake kwa hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi na Ahmad na Ibn Majah, Mtume akamuuliza Muadh ibn Jabal ya kuwa ala adulluka ala abwabil khairi, je Muadh, nisikuoneshe milango za khairi? Anakumaanisha kuwa khairi ina milango zake. Ni zipi hizo milango za khairi? Muadh akasema kwa nini usiniambie? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh ya kuwa as-sawmu junna, mlango wa khairi wa kwanza ni kufunga. Na huu mwezi wa Shaaban tunahimiza watu wafunge kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya, na bila shaka wengi wetu hapa tumefunga. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuweze kutulipa kwa hiyo khairi. Lakini ndugu zangu Waislamu, Mtume akasema as-sawmu junna, saumu ni kinga, inamkinga mtu na nini? Na shari, na inamletea mtu nini? Khairi. Hiyo ni saumu hiyo. Kisha Mtume akasema wasadaqatu tutfi'u alkhati'ata kama yutfi'u alma'u an-nara, na sadaka huwa inafuta madhambi, yani ile shari ambayo umeifanya ikakusababishia ukapata madhambi, ukitoa sadaka, ile sadaka inasafisha, inaosha, inakutakasa na hiyo shari yote na hayo madhambi yote, unabakiwe ni msafi kabisa. Hiyo ni sadaka, kazi ya sadaka hiyo, kama vile maji husafisha uchafu. Kisha Mtume akasema jambo la tatu ambalo pia ni kheri ni swala. Wa salatu rajuli min jawfi layli, swala pia ni katika mlango wa kheri. Muislamu hafai kabisa awe siku itaisha bila kuwa ana mmoja katika hizi milango ama zote ameshaingia katika milango hizi. Awe ana saumu, ameingia katika mlango wa kheri huu. Awe ataswali, ameingia katika mlango wa kheri, lakini pia ajitahidi kutoa sadaka, ni katika mlango wa kheri huo. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe katika watu wenye kheri na wenye kuwa sababu ya kheri kupatikana katika ulimwengu na hata katika maisha ya kila Muislamu na wanadamu wote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia jambo la kheri ni jambo ambalo kuna baadhi ya mambo kama tulivyosema Allah ameamrisha, kwa sababu ndio maana ya kheri, kile ambacho Allah ameamrisha ndio kheri hiyo.
Kisha kitu ambacho kina manufaa katika dini yetu ya Uislamu na hata katika dunia yetu ni kheri hiyo. Kitu ambacho ukifanya Allah anaridhika na una thawabu ni kheri hiyo. Lakini kuna baadhi ya kheri ambazo baadhi ya Waislamu licha ya kujua kwa hiyo ni kheri, lakini anashindwa kufanya kheri hiyo. Je, ameshindwa kufanya, anaweza akatumia njia nyingine akapata hizo thawabu, ama ndio kuisha ashakosa hizo thawabu? Kuna njia, licha ya kuwa umeshindwa kufanya, lakini unaweza ukapata hizo thawabu licha kuwa haukufanya. Kivipi? Hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Abu Mas'ud anasema jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanaume. Faqala, akasema kumwambia Mtume, inni ubdi abi fahmilni. Fi riwaya inni budi abi fahmilni. Akasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimekatikiwa na safari, sina kipando cha kunifikisha penye naenda, fahmilni, na kuomba Mtume niwezeshe, kama una kipando unipe angalau niendelee na safari yangu. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma indi, sina. Faqala rajulun, pale penye Mtume alikuwepo kuna sahaba alikuwepo, akasema huyo sahaba, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Ye pia hana, lakini akaambia huyo sahaba, akaambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni adulluhu ala man yahmiluhu, mimi Mtume nitamuonesha huyu yule ambaye atampa kipando kitakachomwezesha kufika penye naenda. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, yeyote atakayeonesha jambo la khairi ili lifanyike na yeye ndio ameonesha jambo hilo likafanyika, basi atapata malipo sawa na malipo ya yule atakayefanya, sawa na malipo ya yule atakayefanya akapata, wewe pia utapewa hivyo. Na Allah hapunguzii mtu yote chochote hapo, yule atapata kamili na wewe pia utapata kamili. Hiyo ni bifadlillahi wa rahmati. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni kuonesha kuwa Muislamu anatakiwa akiwa kuna jambo ambalo hawezi, asishindwe kufanya da'wa, asishindwe kushika yule ambaye alikuwa anatakiwa yeye ndo amfanyie lakini hawezi kumshika mkono ili ampeleke kwa yule ambaye anaweza kumfanyia na ana uwezo huo, lakini akawa mimi naona hakuna haja, simfanyii, sina uwezo, Allah anajua na pia najua naweza kupeleka fulani na simpeleki. Hiyo sasa umeshajiunga kwa kamati ya roho chafu. Yaani wewe una roho chafu, na kwa hiyo roho chafu unakosa kheri ambayo ungeipata hata bila kuifanya. Na hiyo ndio sababu tunahimiza Waislamu katika jambo hili ambalo tunalifanya hapa, la kuwa wengi wetu hapa tuna uwezo wa kusema tutoe milioni 1, milioni 2, milioni 3 tujenga hii madarasa, kwa sababu ni madarasa ambayo gharama yake ni mamilioni. Lakini yawezekana mtu anaweza akaongea na mtu ambaye mtu huyo huenda ikawa Allah akamjalia ana uwezo akafanya jambo hilo ambalo wewe hukufanya, yeye ambaye amelifanya na wewe ndio sababu kumfikisha ujumbe huo, ana thawabu zake kamili, na wewe pia una thawabu zako. Lakini hata hujui mtu, sambaza ujumbe ya kuwa kuna khairi hapa na Uislamu anahitajia msaada. Huenda haujui kuwa hiyo message yako itafikia kwa nani na iwe sababu ya jambo hilo kufanyika, una khairi yako ushapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kumalizia kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Majah na Ibn Abi Asim an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, inna minan nasi mafatihun lil khairi, hakika miongoni mwa watu kuna watu ambao hao ni ufunguo wa khairi, maghalikun lisharri, na hao ni ufunguo wa kufunga shari. Wa inna minan nasi, na kisha katika watu kuna watu ambao mafatihun lisharri, ni ufunguo wa kufungua shari, maghalikun lil khairi, lakini wana ufunguo za kufunga khairi. Watu kama hao Mtume anasema wapo. Kwa unaweza kupata mtu yeye angalau angeweza kufikisha jambo hili kwa yule ambaye Allah angempa taufiki kulifanya, Asifanye, na badala yake pia awe anajidai kuwa yeye anajua kuwakanyagia wenzake. Hapa si kukanyagia wenzako, ni kukanyagia Uislamu. Yaani anaongea vibaya kwa jambo ambalo ni la kheri lisifanyike. Wali'adh billahi min dhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi. Mtume anasema fatuba, tuba maana yake nini? Tuba ni pepo. Lakini pia tuba maana yake ni mti peponi, mti ambao ndio nguo za watu wa peponi zote zitakuwa zatoka katika mti huo. Mtume anasema atapata pepo hiyo ambayo inaitwa tuba, na pia huo mti ataupata nani huyo? Yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia katika mikono yake kuwe kuna funguo za kheri. Kisha Mtume akasema wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Wailun manake ole wake, lakini pia wailun wadun fi jahannam, ni bonde katika moto, ya kuwa mtu atatupwa katika bonde hilo. Nani huyu mwenye onyo hiyo? Ni yule ambaye katika mikono yake kutakuwa kuna funguo za shari. Wal iyadhu billahi min dhalik. Kwa ndugu zangu Waislamu, naona muda hauturuhusu kuendelea, lakini kumalizia khutba yetu nakumbusha ya kuwa leo ndio Ijumaa ambayo tulikuwa tumeahidiana ya kuwa kila mwisho wa mwezi, ile Ijumaa ya mwanzo, tutakuwa tunafanya mchango kwa ajili ya kuendeleza jengo letu hili la madrasa. Kwa hiyo leo inshallah baada ya swala tunaomba kila mwenye uwezo wake, mwenye 1000 aweze kutoa, na ndio tunahimiza zaidi mtu angalau atoe kuanzia 1000 kwenda mbele. Hapa msikitini tuko watu zaidi ya 100. Kwa kila mtu akitoa 1000 tayari hapo tuna 100,000. Lakini ikitokea kuwa kuna mtu ametoa 10,000, 50,000, 100,000, bila shaka tutakuwa tumepiga hatua sana. Sasa hivi tumekwama kwa sababu ya kuna vitu vinahitajika hatuna. Kwa hivyo yule ambaye ana material, kokoto, mawe, mchanga, simiti, tunahitajia sasa hivi kwa sababu tunataka kukorogea hiyo ghorofa ya pili. Lakini pia hizi pesa ambazo tunachangisha huwa zinasaidia kwa sababu ya kulipa wale wafanyakazi, wale mafundi. Kwa inshallah baada ya swala tutafanya mchango wetu huo, lakini pia baada ya hapa yeyote ambaye kama tulivyosema ambaye atakuwa anaweza kumfikishia salamu hizi yeyote basi afikishe. Siku hizi tuna magroup katika WhatsApp. Kwa hivyo mtu anaweza katuma ujumbe huu, na si lazima utume maneno. Kuna stika tumebandika hapo nje ya msikiti na pale nje ya msikiti kwa wanawake, ambao ukiipiga ile stika ambayo inaeleza tu kwa ufupi kuhusu vile mtu anatakiwa achangie, na kisha zile namba ambazo mtu anaweza katuma mchango wake, halafu unatuma kwenye group, halafu unafuatilia na ujumbe mfupi kabisa ya kuwa kuna madrasa ambayo inajengwa na wanahitajia msaada wa Uislamu. Kwa yule ambaye anaweza achangie na Allah atamlipa kila la kheri. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atoe.